Sana. Hakuna maendeleo yote tunaenda kuona kama Wakenya. Hizi pesa huyu mtu ameamua kujifaidisha nazo. Wakenya tukaeni gangari. Tujue huyu mtu mwenye anaitwa Zakayo ama anaitwa Sakaja ama anaitwa Ruto ama anajiita nani. Hatutaki kumjua ni nani. Sisi tunataka tujue hizi pesa zenye ameenda kukopa. Kwa nini anataka kutuongezea mzigo sana? Na ni pesa zake zenyewe anataka kuziweka kwa tumbo yake, aende angalie kwake, angalie kuku zake, angalie shamba zake, venye ameiba mpaka shamba ya Ruai. Mnajua shamba ya Ruai ilienda na ni Ruto ameiba. The stolen, yeye ndio ameiba hiyo shamba ya Ruai. Na Wakenya bado tunasema shamba ya Ruai tunaambiwa bado iko. Na hiyo ilishaibiwa.
Na amechukua 600
Ndio tunashangaa Ruto anataka kujiangalia yeye mwenyewe ama alichaguliwa angalie Wakenya. Ruto, wachana tukwambie hizi pesa zikienda ati ziibiwa na watu, utajua Wakenya ni nani.
Amechukua 600 billion.
Juu mwenyewe umeshaenda kuumiza Wakenya tayari.
Trillion.
Wakenya wanaumia times 2 kuliko ile finance bill yenye ilikuwa imekuja.
Kenya ilikuwa na ngapi? Kenya
Eh? Mpaka watoto wetu ndio watalipa hii deni mpaka lini?
13 trillion.
Watoto wetu wenye tunaenda kuchagua watakuwa wanalipa hii deni mpaka lini?
Ongeza ingine.
Na bado mnaendelea kuongelea sijui Ruto Ruto. Na China akiwalai hizi pesa zikipotea na bado nyinyi ndio mnataka tuwalipe.
Hatutalipa.
Na hatutalipa walai. Juu hizi pesa naona zitaenda na huyu mtu. Hatulipi. Hatulipi juu Ruto ndio anaenda kuzikula yeye mwenyewe. Ruto yeye anaenda kukula yeye mwenyewe. Hakuna place ingine ati tunadanganywa hapa ati zinakuja kutusaidia. Hizi pesa instead zisaidie hospitali, zitengeneze mabarabara. Kuna watu wako nyuma bado ya Ruto. Ruto, makoragosi wa Ruto wote wako nyuma yake. Wenye wataamua kukula na hizi pesa. Tukuja tudanganywe the same way na Karemeno Dam venye tulidanganywa. Kuna pesa mob zinapoteanga sana kwa hii government. Hatujai kosa kupoteza pesa. Na watu wengi wanakufa njaa. Kuna watoto wanakufa njaa Marsabit, enda Isiolo. Watoto wanakufa kila saa. Lakini bado Ruto ako proud ya kuongea tu, kusema yako sawa, anafanya maendeleo, anaendea pesa, anafanya maendeleo. Pesa gani anafanya maendeleo nazo? Akiwa light tutaona ni maajabu ile barabara ya Nakuru Road ikitengenezwa na Mombasa na nini ikiletwa USGR itakuwa maajabu. Zenye alienda US akakuja akatudanganya atatujengea Mombasa Road, haijawahi tengenezwa.
Kama ongea.
Alishakula keka kwa tumbo.
Oya, niwe nice.
Alishakula keka kwa tumbo. Kwa hivyo Ruto, achana kuchocha Wakenya. Wakenya si watu wa kuchochwa siku hizi, si wajinga. Hizo pesa zenye umeendea kuja ugawie Wakenya wajifanyie mambo zao kwa tumbo yao, si ati nyinyi mkule nyinyi wenyewe. Eh? Si nyinyi mkule, nyinyi viongozi wenye mnajiekanga tu kwa tumbo mnakula tu. Hakuna sisi, hata sisi wa Kenya tunataka kufeel hizo pesa zina feeling aje. Kuja utugawie hizo pesa. Juu hakuna maendeleo yote utafanya. Ni wewe mwenyewe utaenda uangalie shamba yako, ununue shamba zingine ujiongezee.
Ajenge nini?
Affordable houses huko. Hizo ndio tunajua unatudanganya nazo.
Sasa amefikisha 10 billion.
Eh? Ruto saizi hizo 10 billion zenye uko nazo. Wao unaendelea tu kutajirika, lakini Wakenya wanaendelea kuwa maskini. Mkenya anaendelea kuwa maskini sana.
Akisema pesa yenye ako nayo kwa account, kila mtu hapa anaweza gawiwa milioni milioni milioni.
Ruto, unaona hata kwanza pesa zenye uko nazo kwa account, tabu watu wagawiwe bilioni bilioni moja.
Kama unampeleka.
Eh? Ruto, watu wagawiwe bilioni moja moja. Hiyo maskini imekuwa nyingi sana hii Kenya.
Tujisote.
Eh? Hata sisi wenyewe tunaweza jisimamia. Umetuibia ya kutosha. Eh? Umetuibia ya kutosha. Hiyo bilioni moja anaweza fanya biashara nayo sana. Ruto, that 1 billion kuna biashara kubwa anaweza fanya nayo yenye inaweza nisaidia sana. But we mwenyewe unataka kuiba ikae kwa banki yako. Hata yenye umeendea China utakuja uweke ikae tu kwa tumbo yako uendelee kujipeleka nayo venye unataka. Sisi tunataka a good president mwenye atakuwa anajua maisha yetu itakuwa inakuwaje mbele. Vijana ni jobless, vijana wamekuwa jobless, lakini watu wanaendelea kuiba pesa usiku na mchana. Eh? Pesa zinaendelea kuwekwa venye wanataka. Wachani kuambie Kasongo, na sitawahi kosa kukutusi. Nitaishi kukuambia wewe ni mjinga mwenye ajielewi. Eh? Si tunataka watu wenye wanajielewa.
Watu wenye wanajua maisha ya Wakenya ni aje. Wewe ulituambia mjinga ameisha, lakini tunaona wewe ndio mjinga sana. Kama ungekuwa unajua kufanya maendeleo, haungekuwa mjinga. Ruto ni mjinga, the one president term mwenye anaenda Sugoi. Nasikia utazega kuzega na tutakulako. Na hii mambo yenye inaendelea ya Pop tunasema God wachana, God imefika the time rest in peace penye God amekuweka.